Baadhi ya wakazi wa mji wa Kahama wameiomba serikali kukarabati miundombinu ya barabara ya Mwime Ilindi kwa kuwa barabara hiyo imekuwa chanzo kikubwa cha mapato ya serikali. Ombi hilo limetolewa hivi karibuni na baadhi ya waendesha bodaboda wanaotumia barabara hiyo na kuongeza kuwa kutokana na mvua kubwa iliyonyesha barabara hiyo imekosa muunganiko, jambo ambalo hupelekea shughuli kusimama.
Barabara ya Mwime hii inatusumbua sana, na wakubwa wanapita hapa kila siku. Tena jana tunahangaika sana, barabara sio hapa hapa tu pabovu, mpaka Mwime kule kule madini kule kule ni mbovu. Tumeongea, viongozi wanapita hapa hapa. Barabara ilianza kutengenezwa juzi juzi hapa, imetengenezwa hii barabara, lakini hii barabara hivyo hivyo imeshindikana, wakaiachaniza hivyo hivyo.
Kiukweli changamoto yetu si dereva bodaboda ni barabara ya Mwime na Dodoma. Barabara ya Mwime na Dodoma ina abiria wengi na ni barabara ambazo zinatufanya sisi bodaboda tujidai mjini kwa sababu zinatupa riziki. Lakini kila siku tunapata tabu sana kwa ajili ya barabara hizi, na viongozi kila siku wanapita hapa, lakini hakuna msaada wote tunaopata juu ya barabara hizi. Kwa hiyo tunaiomba serikali ya Mheshimiwa Magufuli tusaidie kwa ajili ya barabara hizi za Mwime na Dodoma. Tunasumbuka sana sisi bodaboda.
Sawa sawa, kutengeneza barabara tumeongea kwa viongozi muda mrefu, hawatuelewi. Viongozi wa serikali ya mtaa, mabalozi wameshakuja hapa, wameshaongea kuhusu habari za barabara, lakini tunaona majibu hakuna. Haya, viongozi ambao wanakwenda mgodini huko wanapita hapa, halmashauri yote inapita hapa, idara zote ambazo zinahusiana na masuala ya mgodi wa Mwime wanapita hapa, wanapaona mazingira haya, lakini hawaongei chochote kile na hawatupi msaada wa aina yoyote ule.
Vile vile tunamuomba Mheshimiwa Mkurugenzi aiangalie barabara hii ya Dodoma na Mwime kwa ajili ya kututengenezea marekebisho ya barabara zetu.
Akitolea ufafanuzi wa barabara hiyo, mkuu wa wilaya ya Kahama na Mlingi Macha amesema kuwa serikali kupitia TARURA imejipanga kushughulikia barabara zote za mji wa Kahama, lakini anapata changamoto kutokana na mvua zinazonyesha mara kwa mara, jambo ambalo hupelekea mitambo kukwama ikiwa kazini.
Na wakati mwingine utengenezaji au ukarabati wa barabara hizo unakuwa wa shida, kama wakati huu ambao na nyinyi mnashuhudia kwa sababu ya mvua. Barabara za vumbi au zinazofanyiwa za changarawe huwa zinatengenezwa zikizingatia zaidi hali ya hewa. Hali ya hewa ikiwa ni ya mvua sana, kuzifanyia ukarabati au kuzitengeneza inakuwa ni shida kidogo, kwa sababu nafikiri ni udongo, ni changarawe, zinahitaji hali fulani hivi ya ukavu, hata kama sio ukavu wa kutosha. Sasa hivi hapa wako makandarasi, nafikiri nilikuwa hata nimeonana juzi na meneja wa TARURA ambao wameshaidhinishwa kufanya utengenezaji wa ukarabati wa barabara. Lakini baadhi kwa hakika lazima niwaambieni, katika hali hii ya hewa tumebidi tuvute muda kidogo, angalau tuone yale maeneo ambayo hayana unyevu au hayana sehemu ambayo pengine pamekauka, panaweza kufanyiwa ukarabati pafanywe. Najua nyie wenyewe ni wakazi wa hapa, mmeona mfululizo hapa karibu siku 3-4 hapa ni mvua mfululizo. Kwa hiyo wako makandarasi waliokwisha idhinishwa na kuna wengine tunategemea leo na kesho watakuwa wamepata vibali vinavyostahili kwa ajili ya kufanya huo ukarabati. Lakini watafanya ukarabati chini ya usimamizi wa TARURA na mamlaka zingine za serikali ili kuona kwamba pale ambapo panahitaji subira, tutawaomba wananchi wavute subira. Tusifanye ukarabati leo na kesho yake asubuhi pakawa pakawa pameharibika.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya ameongeza kuwa barabara ya Mwime itapewa kipaumbele hasa katika sehemu korofi kutokana na barabara hiyo kuwa ni chanzo kikubwa cha mapato ya halmashauri pamoja na serikali kuu.
Lakini niseme kwamba kuna maeneo ambayo kidogo ni ya dharura, kwamba kwa udharura wake, na hasa maeneo ambayo yanahusu dharura ni yale ambayo yanahitaji mitaro. Kuna maeneo ambayo bahati mbaya sana maji na kwa mvua hizi ambazo zinanyesha kwa kiasi hiki, yale maeneo, ile mitaro inashindwa kuhimili yale maji yanayotiririka. Na vile vile kuna maeneo ambayo lazima tukiri kwamba hakuna mitaro inayotosheleza. Lakini ni kweli maeneo ambayo yanazalisha, serikali nayo huwa yanatambua kwamba eneo hili lipewe kipaumbele kwa ajili ya kuongeza uzalishaji utakaosaidia sehemu zingine ambazo pengine hazisaidii.